KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Assalamu alaikum Nyarkus Camp, assalamu alaikum Abema Yele Kinwa, assalamu alaikum watoto wadogo 2025 2026. Leo ni final, timu ambayo mengi yalizungumzwa R1 na timu ya Regideso Bito vuta kamba. Mabingwa wameingizwa ndani ya uwanja, tusubiri tuone hali itakuwaje. Mengi yalizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, tunasubiri tuzione dakika 90 zimalizike. Hali ni hatari, uwanja umeitika, watu wameitika, kelele na nderemo ni sauti za mashabiki. Sipo mchoyo zaidi sana, nataka nikutangazia kikosi kizima ambacho tumewasili nacho kwenye uwanja huu wa Save Sport. Nipo na Zedon ambaye anatengeneza kila kitu kuwa vizuri. Nikianza kwa haraka haraka hapa kutaja vikosi vya timu zote mbili, nikianza na kikosi cha Regideso Bito ambao wanasema kwamba mazoea yana tabu, vuta kamba. Anaanza Ramazani hia ya Kobayole Sabuni, Mtokani Patrick, Honore Anzuruni, Steve Joshua, Jatafisto, Asokolo Chance, Kibadini Asumani, Sosi Kiteme, Emmanuel Adiko pamoja na Teriano Msafiri. Kwa kikosi cha Kadafi ambapo chini ya mwekezaji Kabulu amesimama pale Asumani Ninga, Sadiki Varane, Oredi Kenga, Lomas Tumai, Koman Pesa Mbili, Fazili Sakumba, Yasin Kichuya, Amimu Musa, Ushindi,
Lakini pia
DJ Zokora pamoja na Alinoti ambaye ni Iniesta. Kwenye benchi ya R1 amesimama Makoji Ara, Israel namba 10, Mwane Kasi, Diata Bakayoko pamoja na Gire.
Ya Kasulu kata Makere na
Ni muda sasa wa kuanza kupeana mikono
maziwa
ya pongezi. Dakika 90 zimalizike, mchezo ukiwa salama salimini. Mengi amekwisha zungumza na wenye viti wa matimu, mwenyekiti wa kambi pamoja na mwenyekiti wa Alfred.
Tafsiri zile sheria ambazo tumezi
Kadafi ni yule yule ambaye kavalia kipenzi chake hicho, kikiangalia vizuri kina tafsiri nyingine. Haya, watoto wanatolewa, salamu zile zinaanza kupeanwa pale. Jean Bosco kwa mbali sana namuona.
timu tarikeni uwanja
Haya, mchezo wa leo utakuwaje? Je, Regideso watakubali kuchukuliwa kombe kwa mara nyingine? R1 au wataendeleza wembe wao hule? Wakiona kombe wanakuwa na
kwanza kwenye fainali kati ya R1 dhidi ya timu ya Regideso upande wa Regideso
hasira sana. Hali itakuwaje? Kikao cha dharura timu ya R1 vipi?
ya Leto
Stumai yuko pale, Jean Bosco wanajaribu kuzungumza, kocha Kadafi pamoja na Nike.
Msibo Joshua
Kuna jambo ambalo lipo vizuri pale.
katikati kama mabeki wawili pale akicheza na Andrew
Haya, picha za pamoja zinaanza kunaswa pale.
amesimama kama kiungo wa kwanza
Timu ya R1 wanajipanga na tayari kule timu ya Regideso na kocha wao Adamu.
shuhudia fundi wa kabumbu Kibaleni
Timu ya Regideso tayari wako pale kwa ajili ya picha safi murua kweli kweli. Mambo si mabaya. Kamati ile ya Afren na marefari na wenyewe tayari wamekwisha pigwa picha yao. Bango linakunjwa sasa, jamvi lile ilikuwa kwanza safari ile ya dakika 90 za kwenye mchezo huu. Tunaanza kwanza 45 za kipindi cha kwanza, 45 za kipindi kingine cha pili. Mimi ni Charles
pamoja sana.
nikiwa na Don. Assalamu alaikum mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambi alengelela. Shughuli imeanza, ngoma imeanza hapa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza tunataka tuzishuhudie hapa kwenye dimba hili la Save Sport. Moja kwa moja hapa timu ya R1 wanaanza foul.
Wanapiga kabumbu
Na anafuata kwa kasi hapa nambari 7
kweli kweli, kijana Sauce Kitemi itakuwa ni foul free ya kwanza kabisa ya mchezo hapa Regideso Bito Emmanuel nambari 7, mmoja wa wachezaji ambao wameingizwa jipya kweli kweli.
Emmanuel Dadiko. Mchezo unaanza kwa pressure.
Subiri tuone left foot itakuwa Ili mafanikio zaidi eza itakuwa ni nini?
Haya, Emmanuel Tadiko na ameanza.
Anasema nyuma ya mpira Adiko Emmanuel. Na refa anamwambia Ramadhani Chiza Yasini Kichira, rudi nyuma.
Haya, unarusha vizuri kule, hatari, unagongwa kichwa. Varane Amimu na anajaribu, anaanza nyuma, Coman Pesa chenga vizuri katikati uwanja. Haya, Kichuya hatari sana, hata Nesta amemwachia Varane.
Kupita Inyonga Sadika
Sadiki changanya vizuri kule, hatari, Zokora, ushindi, ushindi we, dakika ya mapema, dakika mapema sana. Regideso wamekutana na kofi lenye pete kwenye kipara chao, wameshindiliwa msumari kwenye kidonda kibichi. R1 1, Regideso 0. Dakika mapema sana, ushindi 1-1, R1 1, Regideso bure. Sikia sauti ya mashabiki, Mayala anafurahi kweli kweli,
kwanza
anajaza kweli kweli,
kupitia cross nzuri sana
shughuli naanza upya.
Zokoro akacheza vizuri sana
Namna gani? Varane anatembeza nini chini pale, kiatu chake. Walimisi sana vijana wa Kabulu, maumivu akizidi muone daktari. Ni hatari kweli kweli, ushindi ambaye wamewalambisha golikipa kuwa na la kufanya
fundi wa
kama Ramazan. Inua mashabiki pale, ushindi nambari 45.
kazi akiwa ngoma fundi wa kabumbu. Muda wa wachezaji Frederico wanarusha pasi tayari.
Haya, wanaanza kwa mara nyingine.
Kayole Yakobo apoteza mali ile.
Haya, hali si shwari,
Mali ya kubali.
makosa amefanyika pale, tafsiri kwamba ameanza mazambi Kichuya,
Kapteni ya kubali itakuwa foul.
boli inawekwa pale kati, Kichuya akachomekea vizuri sana kama Peter Shalulile wa Masandawana pale Afrika Kusini.
Anaanza Joshua Steve.
Jaza vizuri Joshua. Sogeza, kuna gongwa kichwa na Loma Stumai, mzee wa Jambia. Twende tena vizuri kabisa pale. Sabuni offside amekwisha tea.
Sasa inakuwa ni offside ya kwanza ya mchezo. Wanashika timu ya Kajambo Regideso Bito ambao tayari wana
Haya, Loma mzee wa Jambia anaanza haraka haraka kwa Kikoma Pesa.
pesa mbili kama ni mashine anaicheza
Koma Pesa anaujaza vizuri kule, akintafuta Nesta, hatari namna gani? Butua mpira ule pale unakwenda nje wa kurusha faida kwa timu ya R1 Africa Sport.
pia kuisha faida ya timu ya
Chezwa vizuri pale na Joshua Steve. Mechi hii ni hatari, bendera zinaanza kupepea mapema tu. Haya,
mali ya kuishi inatoka kwa ushindi.
ushindi umerusha pale, hatari.
Kazi ya kucheza
Ushindi namna gani? Kosokoso pale amewekwa chini Varane, free kick
Fundi mafundi wa Private Jet, fundi wa mashine ya kazi ile
kwenda kutulizwa mchezaji yule
cheza masabu tayari
Mtokani Patrice.
wanakwenda kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito.
Kikao cha dharura kinafanyika pale. Fisto Jata ajaribu kusikiliza ushauri ule. Maafisa ulinzi polisi tayari wamekwisha timba hapa.
Akiwa tayari anainuka ikiwa ni dakika ya 4,
Tazama free kick inachongwa kuelekeza upande wa timu
matumaini wanayo Regideso nyuma kwa
ya Regideso. Itifaki ambayo ilitoka pasiwe na wakugusa nyavu.
madini ya kiasi
Ikitokea hapa inakuaje? Kombe linakwenda au?
wa timu ya
Haya bwana, nipo kando na stamili hapa. Watu wa PE.
Haya, tazama free kick inachongwa.
Star nyuma ya mpira akiwasubiri kipenga cha moto kile.
Nesta.
Anagawaje tayari tuone.
Hamimu bado anazongozongo pale. Nesta.
Katikati
Na uchonga vizuri kule hatari. Oh, cheza vizuri kwa kipa. Unaendelezwa tena kule hatari.
cheza mali
Kichuya. Bloko kwenye pakacha mpira ule pale. Sogeza pale. Haya. Nesta. Haya, hatari. Nesta. Oh, baba mzazi Nesta. Anajaribu kutumia short corner. Umetolewa nje pale Honore Azrun. Mchezo una pressure kweli kweli huu.
wakianza kwa spidi Sport.
Moja ikai, mbili ikai. Kona ya kwanza.
Subiri tuone fainali itakuwa namna gani.
Dakika ya 6. Kichwa anaambiwa kuwa anachezea nyuma dogo. Sitaki kupanda sana. Kocha wa REGIE DES EAUX Adamu Kita Kikaliki anapiga hesabu zake pale. Anajishika kiuno kama mjamzito.
Ikiwa ni kona na wanaambia rudisheni mpira uendelee.
Namna gani vipi?
Ni kona kwa faida ya timu ya R1 Sport. Kila wana Iniesta anaenda kuchukua
Nesta anakwenda tena kupandisha kona ile.
Jirani yake wa nyuma ndio anatengenezaga dongo wa mbele yake kabisa pale huko kengine Ebedi alafu chini ya ule mwingine ndo kwa
ni kona kiki ya kuelekea upande wa timu ya
Ndani ya boksi pale kuna pata shika. Ngo kuchanika ushindi namna gani na golikipa Ramadhan.
na bado
Watoto wadogo championship.
maliza aliyopo kati ya Ushindi
Azaa Madala. Rene Dangote nilimuona hapa.
Beki Jesh Andrea
Haya bwana.
anamruhusu Iniesta Star aanze kona.
Haya, tazame kona inachongwa ya kwanza Aaron kupata. Nesta.
Katikati
Piga kama hataki, unagongwa kichwa. Namna gani umerudi tena? Ndani. Bo! Ah! DJ Zokora. Ah! Ilikwenda juu, fantastic. Namna gani? Haya, wanaanza haraka haraka. Bado anao Sabuni anazongwa zongwa pale na DJ foul.
timu ya Regideso Victor
Taka kwenda kulianzisha pale na
ambia jeshi anza mali
Anzuruni. Anaanza haraka haraka juu kule. Coman Pesa anacheza kwa Eda. Tuliza tena kwenye pakata mpira ule pale. Adiko anaanza nyuma huku, namna gani block ameshindwa. DJ Zokora bull striker anagawa uwanja ule pale. Inesa kama anajikanda mbio vile. Nesta anauinua vizuri ushindi, kaacha kichwa hata namna gani ushindi wa Korbati kunokolewa. Bado tena kichuya dondosha kichwa pale, unaokolewa vizuri kabisa pale Steve.
Tomba tu
Wanaanza kufarana. Jaza chini chini namna gani oh, Nesta unaokolewa naye. Haya, Emmanuel jaza vizuri huko akimtafuta namba 8. Anakimbia na kwa kasi sana. Bado anao.
Fred Chekoi
Anachonganisha kati hapa. Namba 9 Kiteme bado anajaribu kutafuta penyo kajaza, lakini hakuna mtu. Nasa kule Lwa Mastumai anauinua, lakini anafuata vizuri le kapitani Sabone. Nasa vizuri pale Minga.
Au uende hizo wigi wigi.
Haya, Komar Pesa anajaza huku Stumai Lwama mzee wa Jambia
Cheza vyema
anainua vizuri kule, lakini unazuiliwa na Sabuni.
Aseme Kaskire nipe kupe Yakobo Bayo kwenye njia za kupita amwekea
Na kale ndo katoto
Jazwa vizuri huko Askolo. Kama unamzidi kasi vile kablock mpira ule pale, lakini heka heka zile kawanza nyuma kumetolewa nje. Wa kurusha faida kwa timu ya Arwa ya Regideso Emmanuel Adiko. Inakuwa ni goal kick.
Ni mpira wa kuanzisha
Dakika 10 zimekata za kipindi cha kwanza.
Kaninga Asman
Arwan bado anaongoza.
Anaanza pembeni huku pesa.
Goli la kwanza ambalo likudumu hata dakika moja lilikuwa lile ambao walikuwa wanacheza na timu ya Ala Mauzo the Dragon.
Relax nipe nikupe.
Watu walikuwa bado wanacheka tu, nikatolewa.
Anaingia nani? Athmani.
Wakafuzu kupita mikwaju ya penalty. Haya, cheza vizuri kabisa pale, unakola vizuri Patrice. Haya, hatari Kichuya kwa Kisadiki Varane. Varane namna gani anadumbukiza kule, Didier Zokora namna gani anabasi. Oh. Ah, namna gani Amimu sogezwa tena kule Sakumba International, bado anao, unaangaliwa unashushwa huku, lakini hakuna mtu. Coman Pesa anamwachia ushindi, nambari 45 mgongoni, ana block vizuri, anaangalia wapi ampetie nani, weka asali pale nje, inakuwa nzuri sana. Sakumba International anauinua kule, lakini tafuta Kichuya, hatari, anashiba kijana huyu, nazongwa zongwa, foul, aliunawa mpira Anzuruni Honore, free kick nyingine Arwan anapata.
Dakika ikiwa ni ya 11.
Hali si shwari
R1
upande wa timu ya Regideso.
0.
Haya, Varane
Anasimama Private Jet nyuma ya mpira.
Varane bado anaangalia atacheza na nani, free kick ukuta unawekwa na watu wawili pale,
Ilonga Sadiki nyuma ya kabumbu.
Patrice manane pale.
Arik
Haya, unajazwa vizuri kula tayari. Oho, kuna mazambi alifanyika, piga nikupiga pale, unakwenda mja goal kick.
ni goal kick.
Muda si mrefu kwenye ligi mpya, mambo yakiwa vizuri, tukawa na mtangazaji wa lugha ya Kifaransa. Kasako hajawahi kushindwa na kitu, watu wataburudika kweli kweli. Anauliza Chasi, unajisikiaje? Sijajisikia vizuri.
Grechi Wanaman anaanza katikati
Haya, wa namna gani Kichuya kawacha pembeni hapa, namna gani ushindi katikati, Amimu unababatiza pale, unapotezwa.
kwenye njia za anajaribu kucheza anaokoa nani?
Fuata kwa kasi pale namba 8, lakini hakuna mtu, shindwa kublock kwenda nje. Anaonyesha danadana pale kocha wa timu ya R1. Haya, Varane anaanza haraka haraka.
Cheza
Varane anajaza kule, lakini tafuta Didier Zokora, lakini amesimama vizuri Anzuruni. Anzu unababatiza pale Zokora kwenda nje.
ndani sana nje, unaanza tayari Regideso,
Narusha haraka haraka, tuliza kwenye pakata, amepoteza hatari. Iniesta hatari, ushindi. Oh, ndani ya box, namna gani? Wala penalty. Bado tabu ipo pale pale. Zokora! Goal kick. Hey.
lakini kwa Regideso kuna kazi
Regideso namna gani?
rizika hivyo. Aha,
Wanachezeshwa ndombolo hapa.
sasa kwa wageni buriani pale wanaanza kuvika nyumbani.
Haya.
Kumbuka ile fainali ni moja moja
Mchezaji wa R1 yupo chini baada ya kuslide ndani ya box penalty area.
dola 500. Mchezaji ushindi
Daktari anaitwa pale Rama kwenda kutoa huduma ya kwanza.
uwanjani huko, wanasema madaktari wa timu ya R1 Sports alipewa kabumbu vizuri Iniesta Star ushindi, lakini akaoga vizuri
Dakika 15 zimekata kipindi cha kwanza. R1 bado anaongoza.
akajipa akatoka uchi wakamwambia
Raya Regideso anaanza. Jaza vizuri huku namna gani Amimu.
anaanza tayari
Wekwa kwenye pakata pale Nesta anatoroka kama kambale ndani ya tope. Papatu papatu umezibuliwa vizuri kabisa hapa. Anzuruni.
kabumbu inaishi
Naanza tena fresh huku bado. Vijana wa Adamu wanaonana vizuri. Jaza huko lakini Coman Pesa.
mashine ya kazi
Tuliza mpira ule pale. Namna gani Coman ameslide. Oh, Lomas Tumai. Jaza kule kainua ndaruka. Mazambi kweli kweli yale. Anaitwa nambari 10 Asakolo Asende. Naambiwa atulize ball.
swali na mpira koma ni pesa mbili
Urefa si mwingi wa kadi.
Ingekuwa marefa wengine tayari angekula umeme. Haya, Coman pesa mbili. Na ujaza kula kintafuta Didier Zokora anatikisa kichwa. Unajazwa huku, tafuta Varane, ameuslide vizuri na kublock. Jaza huku umekataliwa pale na Azuruni. Papatu refa anasema tuendelee na ball. Mbona wa mpira pale Amimu.
Itakuwa ni wenye misubiri tu.
Anadai kwamba aligonga pakacha.
Farana uzi nambari 35 na mmoja ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu ya kutosha kweli.
Haya, Varane amesimama.
Si Dembele yule sasa hivi ni mchezaji mkubwa Paris. Lakini Barcelona sasa ilikuwa yeye na Kibanda, yeye na Kibanda.
Haya, nani atapigwa ball? Haya, unajazwa vizuri huku. Nagongwa kichwa na Sakumba International katikati. Block tena ball ile pale. Asokolo, Asende. Jaza huku kwake Sabuni. Anaumimina vizuri ndani. Oh! Cheza kwenye ngoma ile. Manusura. Uligonga chuma ukakwenda nje. Bado tabu ipo pale pale. Sukuma pale namna gani? Foul. Free kick. Mtukani Patrick kachezewa mazambi. Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya R1 Africa Sport. Haya, tazama free kick.
Yule ambaye amemlea yule mtoto.
Amesimama pale Adiko Emmanuel.
Mpira Emmanuel Adiko
Anajaribu kuchora ramani pale, upeleke wapi? Hayo, unajazwa vizuri. Agongwa kichwa, narudishwa. Cheza vizuri goalkeeper.
Asmani Ninga, ikiwa ni dakika 4 ya 17 mchezo R1 1 Regideso 0.
Haya, Ninga bado anaangalia ataanza na nani? Cheza pembeni huku kwake mzee wa Jambia Lwama Stumai. Narudisha tena kwake Coman pesa mbili. Coman nakuwa na vitu vingi kichwani huyu. Haya, Lwama Stumai bado anao. Anainua katikati huku, namna gani Kichuya. Teteza kora. Amimu. Boy anajaza huku. Varane tuliza ball. Anamruhusu sana atembee. Haya, Varane. Acha cheza vizuri goalkeeper. Ramazan.
Alianza pembeni kule Yakobo
Yakobo Bayole. Cheza kando pale vizuri Fisto.
Ndole mwe balimgusa.
Anajaribu kutafuta mpenyo. Yakobo Bayole. Anawaza kando namna gani, umemzidi kilo wa kwenda nje. Wakurushwa.
Na kama ajisikii fresh ya banduki.
Haya, wanaanza haraka haraka International Sakumba. Gonga chenga nzuri pale namna gani? Oho. Kichuya tuliza kwenye pakacha. Kichuya anajaza tena huko akitafuta Varane. Ushindi bloku fantastic. Anajaribu kupiga kibeskeli kile. Jaza huko lakini umekataliwa. Haya, rudisha tena huku. Kwenda mtu anakuwa kurushwa, faida kwa timu ya R1. Dakika 20 imekata kipindi cha kwanza.
Cheza vizuri katikati ya uwanja Ninga anajaribu sivyo,
Imepoteza.
Okao ni uchawi.
Emmanuel achia piga tena
Adediko jaza vizuri katikati ya uwanja. Namna gani? Oho. Fisto anajaza kwake namba 9 Kiteme anapeleka pembeni huku. Slide, oho. Anafuata kwa kasi ya Sende Sokolo. Offside. Alikuwa tayari amekwisha otea. Alikuwa tayari amekwisha otea pale. Kiteme Sosi.
Ima ala mama.
Sosi Kiteme. Majina ya wabongo haya.
Ima ala mama. Ema angu kwa sumu makali.
Kisikia Sosi.
na refari Melas amebariki mchezo kwelikweli, anasema
Majina kama vile
anaonyesha kabumbu
majina ya Asenda ni majina ya Kikongo. Sikia majina ya Asende, Ishikolote, Lulacha.
nyuma ya mpira
Haya wanaanza chini chini hapa kwa Kenzo wa Jambia Lama.
Piga fimbo sasa.
Block ball. Anza tena kwake Coman pesa mbili.
wale
Jaza katikati pale Tite Zokora tena. Cheza kisigino kimekataliwa. Katikati tena Common Pace. Anaanza kwa kichwa. Amimu amepoteza. Haya, hatari wametaruka. Chukua boli ile pale Manane bado anaangalia. Gonga kibeskeli pale. Anajaribu kupenyeza. Anaondoka kule kintafuta Adediko. Jaza kichwa. Hatari. Adediko! Na hakuna mtu. Wamaliziaji. Sadiki ameutoa nje. REGIE DES EAUX ameanza kucharuka dakika hizi. Ehe. Ni hatari.
Anaanza
Haya.
mali
Wanarushwa haraka haraka pale bado anao. Patrick anazongwa zongwa.
jaribu kwa kando
Nagongwa kofi ile hatari. Wamemdhibiti vizuri sana pale goal kick.
Loma Sumai anakumbi na kwani kwa
Asmani Ninga anajaribu kufoka wachezaji wake katikati kama pamekatika hivi.
anachukua mali Asma
Haya.
anaanza pembeni kule kwake Stumai Loma
Lomas Tumai mzee wa Jambia bado anao.
Stumai
Naangalia ataanza wapi? Na ujaza kutuliza kwenye king pakacha Kichuya amepoteza. Haya, International Sakumba. Jaza huko lakini umekwenda ovyo. Bado Hamim Boya. Chonga vizuri. DJ Zokora. DJ hatari. Ataanza na nani? Weka pembeni Kichuya. Anauinua huku. Oh, cheza vizuri golikipa Ramazan.
cheza vizuri sana
Aliambiwa mkabe ule jamaa.
Wanajaza huku lakini hakuna mtu. Koma ni pesa mbili. Ana block. Ataanza na nani? Jaza huku lakini Kichuya zongwa zongwa pale, refa anasema tuendelee na ball. Foul.
Aone ule jamaa maraka ule. Wanamkaba ni yeye.
Asema makosa vipi?
Yaani yule jamaa
Naona kila kitu. Acha nifanye kazi yangu dogo. Kichwa naambiwa tulia.
hadi akija huko.
Nataka kuzunguka. Haya. Anzuruni Honore. Anaanza vizuri kule. Hatari akitafuta namba 5 Patrice. Kwenda nje goal kick. Aha. Mambo ni hatari. Hali ya hewa amazing. Wanaanza vizuri. Coman pesa, Amimu, Coman Amimu tena. Jaza katikati hapa akitafuta Kichuya anazongwa zongwa pale. Kichuya bado anagongwa buti. Natolewa nje. Mabinti kumbe walicheza ball. Varane anakwenda kurusha ball. Akitafuta Nesta. Meslide pale foul. Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu REGIE DES EAUX Bitu.
kipenga cha moto kinalia
Haya, free kick inapelekwa namna gani? Wow! Hey! Inakwenda kama iendi. Ni hatari. Ni goal kick.
Dakika ya 23 ya mchezo REGIE DES EAUX
Goalkeeper Ramadhani.
R1
Ugawaji unaanza.
wanaanza sare pembeni je
Haya, tena vizuri. Honore Anzuruni. Inua vizuri huku. Block fantastic nzuri sana. Kiteme ameweka mtu chini foul. Sema kwamba aligongana kiwiko foul.
cheza Private Jet.
Sisi wa media watu
Refa anasema tuliza kabumbu nairudishe hapa
Anaitwa pale Fisto Jata. Anatakiwa apewe nizamu fulani.
Kuwai.
na anasimama Private Jet nyuma ya kabumbu, ndege binafsi anacheza mali katikati kule,
Haya, wanaanza vizuri akitafuta Didier Zokora namna gani?
anapoteza mali Yakobo
Anacheza vizuri Yakobo. Gonga kuna gonga kichwa.
cheza vizuri ushindi anakana Sakumba pembeni kule Kenga Orebi
Sakumba jaza vizuri akitafuta Kichuya. Anarudisha huko lakini kwenda nje.
Majawa ameenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni
Goal kick. Dakika imekata 25 kipindi cha kwanza. R1 bado anaongoza.
Haya, Steve Joshua
Ameanza mali
unaanza vizuri katikati uwanja pale. Sakumba anagonga kichwa kama kinakataa kwenda. Kenga tena anarudisha. Unafuata kwa kasi pale, Kenga tena anarudisha. Foul. Cheza mazambi pale. Asikolo asende.
Anahesabu alimtegea mgongo.
Na alimkwepa.
Nasema hivi. Alimkwepa ndio atukatae, lakini yeye alitia pale faulu.
Ana haja na haja na
Ah, hata Ulaya wewe uliona machi ya Inter ile fote yenye Rafinha alimfanyaga kama nani?
Ila ni yake peke yake
Ndio hatukatai, lakini kwanza hajamgusa hivi.
wala angemuita mshauri.
Bado yupo chini pale Red Kenga.
Basi tunamlaumu refa. Nasema hivi, amweke mgongoni tena. Nasema hivi.
Daktari anaitwa.
Unajua kwa nini wao walipiga pale filimbi?
Sababu endelea na ball ni foul, nielekezwa upande wa timu R1.
Na tayari amesimama ikiwa ni foul free kick kuelekea upande wa timu ya R1 Sport. Aswa nyuma mpira Steve
Haya. Wanaanza vizuri huku, hatari. Sogezwa ball ndani ya box namna gani?
Kama ule nani?
Alimkanyaga.
Cheza mazambi pale namba 9 Kiteme Sosi.
Alimkanyaga
Wewe ni wa Sisi hatuna timu ndio maana
Sio tini wa ere.
Namna gani? Kuna mtu ataandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha mwamuzi.
Nyinyi mko mnatembea hivi unakanyaga mwenzako kwa nyuma. Si alimkanyaga kwa nyuma.
Ni nani? Ni Lwama au ni nani yule ambaye yupo chini pale?
sisi ni wadadisi.
Waboki kwa uko. Si jana.
Hatuna timu.
Ni Lumeti.
Mchezo ni hatari.
Hata kujiangusha na kwa gani
Mchezaji unaweza
Bado yupo chini pale mchezaji wa timu ya Africa Sport.
unamgusa mguu anagusa mkono.
Lwama
ndio wale wale.
wanaanza haraka haraka kule, jaza huku.
Bewa yule bodyguard
cheza
Cheza kichuya namna gani? Nazongwa zongwa pale lakini tafsiri cheza mazambi, kosa linakwenda wapi?
mwembamba kwa wote lakini anavimba kuzidi wewe.
Emmanuel Hakika anasema nimecheza mimi, sijacheza foul brother. Refa anamwambia weka
Sio
Kichuya
kabumbu iendelee.
shikela
Wewe ndio umeomba.
alichezwa mazambi, ni foul.
Dakika ni ya 29 ya mchezo, R1 1 REGIE DES EAUX Mlela
Beno bose mwaomba.
Haya.
0.
Kama una hiyo.
Jaza vizuri kule Sakumba.
Nataka kuvya mechi.
Kitafuta Keng namna gani? Ushindi. Meblock ball ile pale. Ushindi.
Anajaribu kumuonyesha
Jaza nyuma huko kwake Kichuya. Bado anaona anajaribu kutafuta mpenyo, amekataa. Yakobo. Naanza katikati lakini amepoteza. Amimu Boya. Jaza vizuri huko na gongwa eda. Katikati uwanja. Anakuja Command Pesa. Ameslide. Kosa moja ambayo amelifanya. Kana kwa kasi sana hatari. Asumani. Amepiga vumbi pale. Asumani Kibadini. Kaunta nzuri sana lakini
watatu kwa mbeto
fanya kosa kabisa pale. Tungezungumza mengine.
kufanya maamuzi ya busara.
Dakika 30 kipindi cha kwanza. R1 bado anaongoza kwa bao moja.
Anawaza Ninga Asman
Na wanza huku Nesta. Block ball ile pale lakini kuna mtu amewekwa chini. Wanaanza vizuri kabisa. Patrick jaza pembeni huku. Asumani hakuna mtu.
ndivyo sivyo na
Cheza vizuri goalkeeper Ninga Asumani.
anatamba nayo tayari Ninga Asman
Mimi nitafuka kama chazi, wanaimbaje tu maji.
Ninga anatisha tishia. Unasa vizuri mpira.
Yaone mimi sina maji.
Lakini ulichukua maji.
Tafsiri kwamba likanyagwa.
Nichukua kwa niaba ya watu wengine. Hata wale basi brother.
Yupo chini pale.
Ningekataa na gani dharau.
yupo chini Asman Ninga
Kataa ino baki.
Rene wa R1 namuona golini anazunguka.
pamoja na R1
Ajaribu kwenda kutoa mushkeli pale.
Max.
Lakini hapa huko ni
Baada ya kukanyagwa pale na mchezaji wa timu ya REGIE DES EAUX. Analalamika pale, mimi sijafanya chochote shehe. Tuliza boli, subiri golikipa malize kuvaa gloves zake.
Ninga walisimamia wapi?
Haya. Peleka kwa Kelwama mzee wa Jambia katikati uwanja. Sakumba amegawa upendo huku. Koma ni pesa. Anaujaza vizuri huku akitafuta DJ Zokora. Hatari Zokora. Azongwa zongwa pale namna gani?
Cheza ndivyo sivyo,
Tafsiri kwamba offside au?
anacheza foul.
Sema ilikuwa tayari offside, ilikuwa tayari imekwisha jenga banda.
Sivyo, anaanza
Steve Jishu. Jaza huku unagongwa kichwa.
vizuri sana Tumai
Katikati uwanja Sakumba Machine.
Mpirani sisikii.
Jaza katikati.
Shabani,
DJ Zokora. Namna gani amewekwa chini foul.
lakini anacheza foul na kipa tena, anamwambia njoo hapa.
Sisikii nipo kwa makelele.
Haya. Boli imepelekwa kule lakini anamsimama kidete. Joshua anakwenda nje. Wa kurusha faida kwa timu ya Regideso Bito.
Anaanza tayari mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Regideso Vito.
Naam. Wewe nilikuwa nimeexport sijui kama umeisha.
Namna gani pale?
Niliacha nimeexport sijui kama imeisha.
Wanaanza kurusha haraka haraka.
Cheza boli katika
Block B, ball ile pale namna gani? Umechukuliwa Mimu. Acha pembeni kwake Kichuya. Katerezesha pale namna gani unaokolewa na Yakobo. Unasukumwa tena kuna gongwa kichwa wako Pesa.
mashine
Katikati uwanja. Tuliza boli ile pale Fisto Diata. Fisto Diata.
Kwa kuwa najua Sema ndo alizima kompyuta mimi jana nilikuwa na export.
Zongwa zongwa pale foul.
Diata anawaza pembeni,
Wanaanza kwa pesi fupi.
Leo nikuja kagua.
Mtoka Patrice.
cheza
Jaza kando hapa. Kauvusha. Refa anasema foul.
Hamna vipindi?
Kauwekea gingi pale ni foul.
Vimeenda wapi? Vipindi?
refa anamwambia
Haya, free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya R1.
Patrice anza maamuzi yake
Unasema
Yupo pale Adiko Emmanuel.
kuelekea upande wa timu ya R1 Sports.
yani mimi iko hivi nilikuwa na export jana.
Adiko.
Nimekuta PC imewekwa humo ndani.
Hatua 9 zile anakwenda kuzihesabu referee.
Emmanuel Adiko,
Sasa sikuangalia kama kagua kule kama PC imezima nikajua imemaliza.
Amimu pamoja na Ushindi amesimama pale kama ukuta. Golikipa Asmani Ninga anajaribu kuangalia.
Adiko Emmanuel ageuza
Haya, anautoa huku na gongwa. Ameswata wote. Fuata kwa kasi.
Subiri nije
Mchawi ni mwenye mbio. Haya, wanaanza vizuri. Asende gonga chenga nzuri hatari. Unajazwa huku. Tuliza vizuri huku nyuma namna gani? Acha Adiko.
Aliko
Anaanza nyuma tena kwake Yakobo.
Yakobo Kalioni Yakobo
Yakobo ajaza lakini hakuna mtu. Cheza kwa pakata golikipa
natamba na kabumbu hii,
Asani Ninga. Haya, wanaanza haraka haraka. Mzee wa Jambia Lwa Mastumai.
cheza vizuri
Jaza kwa kitafuta Kichuya na kwenda mje wa kurushwa. Faida kwa timu ya Regideso.
Horet
Haya, wanarusha haraka haraka. Cheza vizuri Sakumba.
38
Tuliza vizuri. Haya, Nyesta. Ushindi. Tafsiri ameunao mpira.
ameona kasi dunia na itakuwa ni free kick
Kuna text. Nani mwambia tu?
ya kuelekea upande wa timu ya
Refa anamwambia rudi nyuma, mimi najua.
Sports.
Haya, unajazwa vizuri huku. Ushindi anaufuata kwa kasi. Block ball ile pale. Ushindi anatumia nguvu kwenda nje wa kurushwa.
Dunia na tayari amefanikiwa kucheza mali
Wanarusha haraka haraka, tuliza vizuri pale, hatari. Adiko unakwenda. Ilikuwa tayari umekusha lamba ardhi ya nje uwanja. Goal kick. Inakwenda dakika 40 kipindi cha kwanza. Vijana wa Jean Bosco bado wanaongoza.
Asema subiri, wanakwenda
Mabadiliko kwa upande wa timu ya Regideso. Vyuma vimeanza kuchemka na kwenda benchi nani?
anatoka Diata na yake moja kwa moja anachukuliwa na uzi nambari 18 Chama Clatous, Baba Triple C Kusi Mwamba Lusaka ni kijana Isambo Maisu fundi wa kabumbu
Jata Fisto. Naingizwa hapo Chama. Haya. Isambo, kwa nini alianza benchi udogo? Na huwa anasumbua sana.
pesa mbele
Haya, katikati pale hakuna mtu.
katikati ya uwanja Andre Jesh
Unakataliwa kule. Haya. Jaza boli ile pale papatu papatu. Wamewacha tena namba 9. Namna gani unakataliwa?
Bado tabu ipo pale pale. Jaza safi.
Na kwa mali Amini Musa Boya mali ya
Tolewa mje. Wakurusha faida kwa timu Regideso. Wanarusha haraka haraka Esambo. Maestro anza tena nyuma huku.
Nikiasema
Patrice anajaribu kutafuta mpenyo. Chini chini unakataliwa na Coman Pesa. Haya, Kichuya
Yasin Kichuya Ramadhani Chama mali mzama ni goal kick.
anajaribu kutafuta mpenyo. Cheza vizuri na kwa goal kick. Anapoteza muda au? Haya.
Wadogo usipite tena hapo nasikia.
Dakika inakwenda 41. 40 na moko.
Anaanza pembeni kule Stumai Rama
Loma
anacheza pesa mbili Koman Sakumba
Coman Pesa 2. Sakumba International kata wa kwanza ushindi.
kubali
Sakumba tena anazongwa zongwa pale ni Sambo. Sakumba ushindi. Cheza huku namna gani? Ored Kenga kwenda mje.
anapishana gari ya
Haya, wanarusha haraka haraka kule.
Kiaso na mali sosi, lakini
Fata Kiteme Sosi. Sosi Kiteme namna gani bado?
anakutana na Stumai
Ameslide pale Lwama wa kurushwa.
mali mizama
Faida kwa Regideso. Wabongo wanasema Regideso.
41 kipindi cha kwanza R1 moja Regideso
Haya, unarushwa haraka haraka pale. Tuliza vizuri pale Adiko. Anazongwa zongwa bole umepoteza.
cheza Rama Kibatenda
Unaokolewa. Urudishwa tena pale namna gani Maestro Esambo. Free kick.
anacheza foul Sakumba
Tafsiri kwamba Sakumba ilichezea na Mazambi.
atakuwa ni foul
Kipindi chote hichi bado hatujaona kadi ya njano.
timu ya R1 Sports.
Tazama free kick inachongwa kuelekeza upande wa timu ya Africa Sport. Wanajiita mabingwa mabingwa na ni kweli. Rashid Zo anasema vuta kamba.
Subiri tuone Emmanuel Adiko anasimama nyuma ya mpira, igizo jipya hili ambalo limekuja kuwasaidia nguvu, lakini bado
Haya. Haya. Adiko Emmanuel.
kuona.
Adiko Emmanuel ukuta unawekwa pale na watu wanne.
Subiri tuone Emmanuel Adiko anasimama nyuma ya mpira,
Haya, 1 2 3. Chongwa chini chini unagonga ukuta. Umerudi tena kwake Adiko. Anaangalia mkato wangapi? Haya, kaweka mbele tupimishane mbio. Nazongwa zongwa pale Adiko. Boli imechukuliwa kiurahisi sana. Haya, twende kazi. Hatari, ushindi we. Utaua watu. Chombeza pale haya. Hatari Kichuya Ramazan. Kichuya anazongwa zongwa. Weka kwake Didier Zokora. Didier mebabatiza mtu.
Jesh Andrea
Cheza vizuri, slide kwenda nje. Fantastic. Mpira wa kurushwa. Faida kwa timu ya R1. Haya. Boli inarushwa haraka haraka, amevutwa pale, refa anasema tuendelee na boli. Unasukumwa huku. Esambo akaske. Jaza huku hatari. Namna gani? Coman Pesa katoa mtu anakuwa kurushwa.
Zama nje ule alianza tayari Chama baba mzazi, cheza vizuri sana Msafiri
Sukuma boli. Namna gani? Senderi jaza kwake Chama. Anaujaza vizuri. Oh, bado tabu ipo pale pale. Au unaokolewa. Ah.
Sakumba
Eh. Haya, bado. Rudisha tena mashambulizi. Gongwa kichwa unaokolewa. Katikati unarudishwa tena Eda. Wanacheza vizuri pale Amimu. Haya, DJ Zokora.
Shabani Zokora
DJ Zokora namna gani anajaribu kuficha mali. DJ cheza kule unakwenda.
Pati zinachukua mali kati ya uwanja Chama
Patrice Isambo chaza kwa kitafuta Sokolo.
Asindi
Namna gani ya Sokolo? Nafuatwa na Varane. Babatiza nini?
Jet mali itakuwa timu ya Regideso Chama
Ni wa kurushwa. Haya, wanafaidi Regideso. Hatari, Kaskile anajaribu kukata bado anawacha. Adadiko! Ade! Ah! Shoot off target goal kick. Namna gani? Yeye na goalkeeper anajilaumu tu pale. Anafikiria ningupenyeza vipi ule. Manusura. Naomba radhi kwa mashabiki.
kucheza
Haya, We, ni hatari kweli kweli.
Na kwa ajili ya kukamilisha
Dakika 3 zimeongezwa kwa kufidia muda uliopotea.
cha kwanza, matokeo yake ni R1 1 0
Yupo chini pale mchezaji wa timu ya Africa Sport.
Ya watoto wadogo cha
Anyanyoshwa enka. Enzi zetu kilala pale unakuja kupewa maji ya kunywa. Ndio ilikuwa tiba hiyo. Siku hizo wachezaji wanalinga kweli kweli. Mpaka wanaletewa na VX. Kitoka hapo naambia piga mara tatu mguu chini. Pa pa pa. Vipi? Imekaa vizuri eti haya endelea na boli. Ndio maana nilistaafu mapema. Nilistaafu na mabao 99. Bao moja tu ndio ambalo nalitafuta. Nimalize shughuli. Haya, naanza vizuri Ninga.
Katikati ya uwanja
Katikati uwanja unagongwa kichwa pale. Unarudishwa tena mashambulizi. Katikati uwanja R1 wajaribu kujikosoa. Hawapo tena vizuri. Varane.
Sadiki Varane baba mzazi baba
Chompa vizuri huko lakini umekataliwa. Patrice kaukewa mguu.
anacheza chake
Tuliza tena pale. Kipanga kinasikika. Kichui amechezana Wazambi. Alisimika Ndaruga pale. Tafsiri kwamba aliweka kinga ni makosa. Haya, Zu.
hatari
Naanza kwa pesi fupi pale. Asmani Kibadane. Jazao gongwa kichwa.
Kenga
Aha, haya.
Shapani
DJ Zokora anajaribu kutafuta bahati ile pale. Namna gani? Au Kenga Amimu amepoteza. Tuliza kwenye pakacha pale lakini cheza vizuri. Varane hapandi tena baada ya kuona shike mshike. Hali inakuwa tete. Haya, sende. Kaske. Kaske bado anazongwa zongwa. Kaske amekata. Bado Varane anajaribu kutafuta. Asende kaacha. Asambo. Jaza vizuri kule. Hata! Jaza vizuri Asumani Ninga. Oh, offside. Sosi. Full maestro. Hu jamani hatari kweli kweli. Hafumbi macho wakati wa kushambulia. Yupo chini Varane. Hadi tete. Anateswa hapa. Shughuli ni pevu. Kwenye shughuli ya wanaume usilete wavulana. Madaktari wanaitwa.
Sasa bado kuna
Dakika 3 zilizoongezwa tayari zimekwisha malizika. Twende half time. Kipindi cha kwanza muda si mrefu tu.
Il y a des spectateurs qui ont très heureux à voir le joueur de Régie des Eaux. Il a été couronné par les autres.
Haya bwana.
anasema nianze show,
Lugha zote.
Haya.
Kichina wako na tafsiri.
Boli anze. Muda wote tunaweza tukaenda half time. Vumbi vipi kule? Haya, Amimu. Mwaga kule half time. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza. R1 bado wanakwenda kifua mbele kwa maana ya bao moja. Regideso bado hawajapata kitu. Tusubiri kipindi cha pili, hali itakuwaje? Charles Msambia nikiwa na Don. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Barabara mtazamaji wa Kasaco Media, kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika kwa R1 kushinda bao 1-0 dhidi ya Regideso. Tusubiri kipindi cha pili, hali itakuwaje? Haya, heka heka zimeanza.
salama ambako
Coman pesa mbili ameanza kutoa boli ile pale kumwaga mje na kuwa kurusha kuelekeza upande wa timu ya R1.
itakuwa ni mara ya kwanza kabisa ya
Haya, wanacheza vizuri huku. Ferdinand Safiri rusha boli ushindi, anacheza kwa kichwa. DJ Zokora foul.
kuingiza kupita kabisa,
Zokora kwa tuliwa pale foul.
itakuwa ni free kick ya
Safari nyingine dakika 45 tumekwenda kuianzisha.
45
Sipo mwenyewe, nipo na Zedon. Amesimama barabara kwa kuweza kukuwekea picha zenye HD kali sana. Wache kwa mbali sana na mtazama. Aliwahi kuifanyia kazi TV ya Kingville. Sasa hivi yuko wapi? Hata na mimi najiuliza. Haya, boli inapelekwa DJ Zokora bado anazongwa zongwa. Chukua boli inapenda namna gani nini?
Kona.
Anamwambia
Zokora anasema aliunawa mpira. Namna gani? Haya. Kona ya kwanza kipindi cha pili. R1 kupata.
mipango sio matumizi.
Ngoja tuitazame kona. Kipindi cha kwanza dakika hizi tayari ya Regideso alikuwa tayari amekwisha anza kulia. Vipi hizi hapa? Itakuwa kama vile au vipi?
Na itakuwa ni kona ya kuelekea upande wa timu ya Kajondi.
Haya bwana. Vijana wa Kabulu, mwana wa Kabulu ametoa jezi lukuki kwa mashabiki.
Dunia ushindi asimama nyuma ya mpira.
Na donge nono nyingine ambayo amesema atawapatia wachezaji wa R1 ikiwa watapata ushindi. Haya, kona na kwenda mje. Gonga ntambapanya ule. Goal kick. Ramazan ya.
Anaanza tena
Wanaanza haraka haraka. Wanorea cheza pembeni huku.
Andrea Jesh.
Yakubu anacheza chini chini huku.
Captain Fantastic asokuwa
Chukua boli vizuri. Kaske anaangalia Tanzania nani? Penyeza vizuri huku Yakobo. Yakobo bado anao. Yakobo anajaribu kutafuta mpenyo. Changanya pale magongo ya kisigino. Bado tabu ipo pale pale. Namna gani? Boli wanayo Msafiri. Ferdinand unakataliwa. DJ Zokora kawacha. Fata kwa kasi Nesta. Nesta, oho. Nesta hatari. Nesta bado anazongwa zongwa pale. Ameamua kuanza nyuma. Gonga huko lakini amewekwa chini. No foul. Sema boli endelee. Ni fair challenge. Haya, bado anainuka. Wanao tu. Gonga kisigino kizuri Adideko. Anawacha pembeni huku. Fantastic Asumani Kibadini.
JT anakataa
Kwenda mtu wa kurushwa. Faida kwa timu Regideso.
Alikuwa kutafuta charoni.
Nini?
mali achezea mazambi pale na Sebe Kapteni Bana.
Ningefokea, yani ingekuwa goli kule. Ngeona mimi mbaya sana.
Asema wewe njoo. Amimu anaitwa. Referee hajatoa kadi hata moja ya njano.
Tulia bwana, mpira sio vita, tunadumisha amani ya kabumbu. Msemo
Haya, wanarusha haraka haraka pale. Cheza vizuri, ameslide.
vizuri private
Foul, amechezwa mazambi tena hapa Nesta.
faula, mchezaji Chama anacheka tu
Wanaanza haraka haraka.
private
Haya. Boli inapelekwa vizuri kule hatari. Wa kwanza amekuwa nani, unagongwa kichwa. Tolewa nje. Steve Joshua. Kona ya pili kwa R1.
kocha anajilaumu
Anafurahia pale the boss lady nia.
wakati anaonekana kuvuruga mipango ya timu ya Kajondi kwelikweli,
Kona nyingine.
anawashia moto umeme kwelikweli, kawasha
Liambiwa hamna kugusa nyavu hapo.
mabeki wanajiuliza huyu katoka wapi?
Wala kugusa milingoti mitatu hiyo.
Shabani Zokora mchezaji wa kwanza kufungua na hat-trick R1 dhidi ya timu ya Miracle kwenye uwanja ule wa Baba Juma.
Heka heka zile pale kwa kichuya. Bwana, namna gani mwache mwenzio wa slide. Mazungumzo yanafanyika, ubora wa wireless microphone. Bazililetwa na Kasaco Media.
Namwambia ambaye amesogelea sana goli,
Kuna shabiki anaweka wingu pale, anatolewa toka hapo.
mchezaji wa zamani wa timu ya Regideso Beto,
Ambaye yupo chini hajaonekana. Kaonekana tayari. Katolewa.
na itakuwa ni corner kick. Anasimama Iniesta Star
Namna gani?
lakini Steve na Yasini Kichwa anaburudishana kati yake na beki Steve Joshua.
Kuna purukushano pale. Haya, tazama kona.
Kipenga cha moto kinalia. Iniesta
Haya, kona chongwa vizuri, hatari. Ona gongwa kichwa. Bado namna gani Nesta? Eka eka zuri unakolewa.
Haya, unarudishwa tena huko nyuma. Hatari, gonga kichwa kizuri pale Loma Stumai. Sogezwa tena huku na gongwa tena hede nyingine. Unarudishwa, hatari. Adiko. Nafuatwa na koma ni pesa mbili. Eka eka zinakwenda mji wa kurushwa. Faida kwa timu ya R1.
Na itakuwa ni ya kurusha kwa ajili ya timu ya R1 Sports. Private Jet. Samuk Varane Akembe ikiwa ni dakika ya
Haya. Wanarusha haraka ball. Gongwa kichwa.
kipindi cha lala salama.
Shuka lipo juu, DJ Sokora katendeana mazambi pale.
Mchezo ya Masambi Andrea Chase anawaza katikati,
Haya. Wanaanza haraka haraka huku. Gonga heda nzuri. Katikati uwanja namna gani imepiga ovyo. Haya, Steve.
Steve Joshua
Tuliza kwenye pakata pale, ushindi namna gani? Refa anasema tuendelee na ball. Gongwa huko lakini unagongwa kichwa kingine pale na Varane. Bado Sakumba. Abdiko lakini umechukuliwa. Nesta anaanza nyuma tena huku. Varane jaza kwa kitafuta DJ Zokora. Korbatik imejichanganya. Rudishwa kule unakolewa Steve. Haya, Loma Stumai.
Tumai Teofila
Kenga namna gani?
Fred Somba Somba chezea foul, achezea foul na Kenga Hore.
Foul. Ferdinand Msafiri. Kadi ya njano Kenga. Kadi ya njano kwa Kenga red. Free kick. Na chongo kuelekeza upande wa timu Africa Sport. Isambo anajipanga nyuma ya mpira. Shindi kasimama pale. Menyoka.
Anawaza Chama Klabu
Anaujaza kule. Gongwa kichwa.
Kenga Hore sasa
Unaokolewa. Jaza tena unarudishwa. Namna gani?
cheza foul
Cheza Masambi. Refa anasema hamna. Hii ndo mara ya mwisho. Kachezwa Mazambi pale. No card.
na yupo chini Kichuya.
Kichuya yupo pale.
Mabao ya mapema yanakuwa yanasumbua sana timu ambayo ilifungwa la mapema tu.
Kasimama. R1 wasipojiweka vizuri katikati na zikaleta mambo mengine.
Kwanza kanuni ya Rukuku kuona mabao ya mapema kama leo, kwa bado hatujawahi kushuhudia mabao kama na haya.
Haya. Asmani Ninga.
Anacheza katikati
Asmani Ninga anajaza huko lakini hakuna mtu. Na kwa kurushwa faida kwa timu ya Bito Vuta Kamba.
mali anawaza Yakobo
Wanaanza haraka haraka pale Patrice. Anza pembeni tena huko.
Captain Fantastic
Bayole cheza kisigino pale namna gani? Sakumba kimekataa. No foul. Twende na ball namna gani? Anatikanyaka pale. Ah. Yakobo bado. Yakobo again. Jaza katikati pale umekataa. Unarudishwa. DJ Zokora yuko peke yake mbele. Nesta amekuwa kwanza. Weka bole anajaribu kutishia. Nesta anavutwa vutwa pale. Nesta amewekwa chini. Namna gani? Bado boli wanayo. Refa anasema fair challenge. Tunaendelea na boli. Namna gani? Varane. Jaza huku. Cheza vizuri goalkeeper Ramazan. Haya, wanaanza Yakobo Bayole. Cheza pembeni pale.
baba mzazi
Namna gani Sambo? Nazunguka nao. Sambo anaanza nyuma tena huku. Anzruni.
cheza
Yakobo Bayole meslide pale. Chama anakwenda nao sasa. Kichuya. Kichuya bado ataanza na nani? Weka pembeni. Hatari, ushindi. Kata tenga kwanza. Ushindi kata pembeni. Ushindi. Oh! Oh, namna gani? Ah! Aliwakata pale. Alikileta kijiji kizima. Makumi na wananchi. Ameshindwa kutumia vizuri mpira ule. Ah! Tungeshuhudia bao la pili hapa. Ah, la la.
ushindi kama hiyo, unaweza ukajiuliza itaji
Eh. Haya. Boli inakwenda mja kurushwa, faida kwa timu ya REGIE DES EAUX Bito.
nipe kupe Didier Shabani Zokora una mazambi
Haya.
zinaitwa Best Ice Cream.
Za maziwa, pesa ambayo ukipewa
Mtokani anarusha haraka haraka. Tuliza boli ile pale. Gonga acrobatic kimekwenda ovyo. Amimu. Nazongwa zongwa pale anagonga kichwa. Ushindi amenyosha huku. DJ Zokora block nzuri. DJ Zokora Tanzania nani? Haya, anauwekea kule Nesta hatari. Nesta. Nazongwa zongwa. Nesta.
Steve
Kawacha wende mja kurushwa. Faida kwa timu ya R1. Makajinio amenyanyuliwa.
za ushindi
Haya. Namna gani mtu kawekwa kikoi pale amekitika. Hey, foul.
kipa timu anaambiwa wale kuchukua
Hey. Nesta ni mtu wa sayari nyingine. Ngoja nishushie na maji.
wanafanya mabadiliko timu ya R1 Sports. Ujenzi
Nini mabadiliko? Senda Methode naye amenyanyuliwa.
30 ambaye valia uzi nambari 30 Kayo.
Amimu Boya.
Wanafanya mabadiliko timu ya R1 Sports,
Amimu anaitwa kwenye benchi ndefu hapa. Maka Junior
anatoka Amimu Musa Tumbacho, zamani ya timu ya
kwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Hakucheza hatua ya robo wala hatua ya nusu final. Tumekuja kumwona kwenye hatua ya final.
akiwa tayari amezipitia timu za Basis Boys, uzi nambari 18 mgongoni, kijana mdogo mwenye maarifa ya kutosha, mchezaji ambaye amefufuliwa magoli akiwa anacheza na uzi wa dhidi ya timu ya Mwezi Dragon hapa hapa kwenye uwanja wa Bunagana.
Boya kwenda benchi, unaambiwa dakika zimemtosha.
Anatoka Amimu na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Makoma Kakozi.
Haya, Maka Junior tambulisho kwenye mchezo, ndugu yake na Ushindi.
Anakwenda kwao,
Ushindi akiwa ni mkubwa, Makoma mdogo.
anamwachia,
Haya, Nesta jaza kula hatari, anajaza huku hatari. Wow, DJ. Hey.
anakosa nafasi ya wazi
Hey. Haya,
yule anamwekea Yakobo Mayele mali
Amana anatembea na bendera ya nchi gani huyu? Ni timu gani ambayo?
vitu lakini
Haya, bwana anapelekwa wala kwenda mje. Twende haraka haraka, Ferdinand anarusha huku, Esambo jaza vizuri boli ile pale, namna gani eka eka.
anakuwa
Unakolewa Kenga Red. Na gongwa pale, amesukuma, refa anasema tuendelee na ball. Yakobo
mzee wa kupandika na kupandua
slide pale amecheza mtepo pa juu, foul.
ndivyo fanya taka
Bado anajaribu kuchekecha chekecha mpira.
aliyasimama nyuma ya mpira Chama,
Ngoja tuone hali itakuwaje. Isre
aliyasimama nyuma ya mpira Chama, anasubiri kipenga cha moto kilie.
Method peleka karatasi yake ile. Haya, Chama Esambo anaujaza huku, gongwa kichwa, cheza vizuri ja Junior Makoma.
Chama jazi Makoma first touch Dirisha pale Zokora
DJ Zokora ikiwa pale amepoteza ball. Haya, Nesta hey, Nesta amewekwa chini, rafu nyingine atachezesha jamba jamba huyu mtoto na kusema weka mpira chini, tuendelee na ball. Haya, fauli hiyo inapelekwa upande wa timu ya Regideso. Dakika zimekata 15 za kipindi cha pili. R1 bado anaongoza kwa bao moja.
mpira Sakoma kachoroka Fazili
Walipatikana mapema sana kipindi cha kwanza. Sakumbala International anajaza kula kitafuta DJ Zokora na gongwa kichwa. Haya, Junior weka mali pembeni pale, hatari. Oho, jazao. Bao la pili. Regideso amekatishwa tamaa. Ndiria msumari kwenye jeneza la Regideso. Bye bye Regideso. Asante kwa kushiriki kiurahisi sana. Sijui hali itakuwaje Ulaya. Mayele anafurahi kweli kweli, anachizika. Mchoraji Mayele anamiminika pale. Hali itakuwaje kwa Kabulu, mwana wa Kabulu? Hali itakuwaje kwa Aspirine? Hali itakuwaje kwa Sports Lady? Hali itakuwaje kwa Sports Lady Nia?
Ni hatari kweli kweli. Benchi limechangamka, watu wanazidi kuchizika, watu wanazidi kufurahi. Spidi ile ni hatari. R1 sio wasayari hii. Mashabiki wanachizika, machazi, mashabiki wanafurahi, ni hatari kweli kweli. Bao la pili limeandikwa, bao la pili limepatikana. R1 mabingwa, ndoto zimezimwa, ndoto zimezimwa, staili ya fulani hivi. Nini maana yake? Hatari kweli kweli. Sifa imeenda tena. R1 mabao mawili, Regideso 0. Mashabiki, mzee mwenye suti kali yupo pale kwa mbali sana, namuona anaonyesha kitambaa chekundu. Sisi ndio mabingwa, sisi ndio R1. Ni hatari kweli kweli. Wameitwa kati kwa mara nyingine. Dakika 20 imewatosha kwa mara ya pili. Mabadiliko mengine yanafanyika. Ametoka ile kapitana Inyasa Mongariziki, anaingia Isenda Method. Isenda Method anatambulishwa. Shughuli imeisha. Golini kule nini?
Anaambia tulieni sasa.
Ni hatari kule golini kwa R1. Mzee wa busara, mzee Saleh na suti yake nyeupe nazidi kupandisha mashabiki. Haya, twende tunaanzisha tena kwa mara ya pili. Timu ya Regideso jumla ni mara tatu wakionekana katikati. Wanaanza vizuri huku. Yakobo Bayole, Yakobo Bayole bado katikati uwanja anaunyoosha vizuri huku akimtafuta Ferdinand Asumani Ninga.
Anaangalia vizuri
Chofya mpira ule pale vizuri sana na amelala nao. Anaanza haraka haraka huku. Bao la pili lipachikwa nyavuni na kijana ambaye anatambulika kwa jina la Kichuya, msajiliwa wa Kabulu, mwana wa Kabulu.
cheza ndivyo sivyo,
Marco Junior aliacha kisigino, pesi kapigwa ovyo, mpira wa kurushwa.
Kila mtu saizi anajigamba.
Haya, boli wanayo.
ikiwa ni dakika ya kipindi cha
Ushindi unataka upige kofi mpira. Kichuya mwaga maji kule kwa Kisenda Method.
mzee wa
Isenda Method namna gani?
kabumbu captain
Isenda Method kaanza pembeni pale. Gonga pembeni, Sakumba anaanza nyuma. Shika vizuri Lwa Mastumai, mzee wa Jambia. Naanza nyuma kwake goalkeeper Ninga. Wazee wa Rumonge darajani wanazidi kupepea kule. Wanakwenda jaza boli kitafuta namna gani? Didier Zokora mevutwa jezi, foul.
na Steve Joshua,
Zokora ni hatari, spidi 150 na stahili kukabika na wachezaji kama sisi. Kipindi kile sijaona kitambi, lakini kwa dakika hizi tayari.
Chansi kivuruge. Kivuruge salama kwema.
Na itakuwa ni foul free kick
Nakuona kiongozi huko hapo.
Yaani wewe
upande timu ya
Piga zoezi kivuruge, piga zoezi. Kivuruge. Kivuruge.
Haya,
kabla ya wakimbizi
piga zoezi.
Isenda Method anakwenda kuchonga free kick ile.
Au wewe ndio utakuwa kocha. Utakuwa kocha.
Haya, tazama uone.
Kocha.
Method anajaza huku, hakuna mtu. Yakobo na wacha goalkeeper pale Ramazan
anaanza pembeni huko Jeshi
anawaza pembeni huku. Azirudi Andre. Haya, Chama jaza huku, unagongwa vizuri kabisa hapa na Osman.
Kocha.
Tafuta Sosi, anatanguliza kwa kichwa. Sosi utepo upo juu namna gani?
Ile tuzo mtangazaji imeenda.
Nasema hamna kitu, ni goal kick.
Haina jina.
Refa anasema tuendelee na boli nini? Ni fair challenge. Mwambia twende ukamtazame. Kaumia kweli kweli.
Alikuwa kashabanduliwa. Kwa alikuwa na karatasi ambayo imekuwa
akimchezea
akasema aende kule wabandike.
9 mgongoni ya timu ya Regideso Vito.
Mimi ndo nilimpa. Mimi ndo nilitangaza mshindi.
Hali inasemwaje hali ya hewa?
Isipokuwa anachukua tuzo na wewe upo.
Dakika zinazidi kusonga. Na kwenda dakika 23 kwenda 24. Kipindi cha pili R1 bado wanaongoza kwa mabao mawili.
Ulete soda nitakupatia. Kisi batagawia bakaanza pa.
Haya. Ninganaanza huko haraka. Namna gani Kenga already amepoteza. Ferdinand. Ferdinand anajichanganya pale Ferdinand. Kenga kachukua boli ile pale. Anaumwaga mtu wa kurushwa. Refa anasema nini? Chezana mazambi. Ferdinand Msafiri. Alichezea mazambi pale Red Kenga.
Chance. Kwenye kipengele kimoja akuwagi
Yupo chini pale.
Pale ningisikia wa movie wampe Anyanga wa movie au director
kwa heshima.
Haya.
Kama atakuwa msanii wa heshima
Sakumba
au mtangazaji wa heshima, kwa sababu media
aiza muigizaji Director wa heshima Donald yupo pale.
wanaanza haraka haraka, unamwagwa nje.
Wangesema tu msanii wa heshima, angechukua hata mwigizaji, angechukua hata mwimbaji, ambayo anambeba ule mtu wa heshima.
Tuzo zilikosa
Naambiwa subiri kwanza, rudisha boli.
Tumridhishe ule mwingine.
Nani?
Huyu umetulia.
Hii mwaka atazikusanya.
Anafanya kazi.
Kazi ndo zinaongea.
Anaanza haraka haraka.
Nilimwambia fanya kazi.
Andreas Rune jaza pembeni kule, hatari. Ferdinand. Ferdinand anajaribu kuvishana tobo pale, amekataa pale. Red Kenga tumia nguvu. Ferdinand tena bado anao mimi na huku nakataliwa na Sakumba kwenda nje
Kazi zinafanyika sana.
na kwa kurushwa, faida kwa timu ya Regideso.
Hivi. Zeni kwa hesabu kwa sababu TV.
Haya, wanaanza tena haraka haraka huku, namna gani? Zongozongo pale, namna gani? Junior
Mfululizo.
anaujaza pembeni,
Mfululizo.
namna gani? Anacheza na kaka yake wa damu. Ushindi nawekana kizunguzungu, tepo pa juu, foul.
Kondo
Sasa kwangu mimi.
Kwa hiyo hapo ndo matukio ya media. Sasa
Ukija sasa kwangu mimi mtu binafsi, uachane na Gapawa.
Achana na Gapawa, angalia kwanza performance.
Kuna purukushani pale,
Anapiga
Mwaka jana
vurugu inaweza ikatokea nini?
Mjomba tembea nayo.
Mabadiliko hapo kwa upande wa timu ya Regideso, anakwenda benchi Patrice,
TV bora ikapita.
anaingia ndani Francois.
Francois Kolola. Moja kati ya mabeki na pia teka wazuri zaidi.
Alicheza sana mchezaji huyu. Mabadiliko mengine, Francois amewakilishwa ndani ya mchezo. Regideso bado kuna mchezaji mwingine anatakiwa kwenda benchi, nani?
Hatujui ameenda wapi pale.
Usiende tu mwanangu, ule ushikaji.
Anatoka nani? Sos Kitema.
Mimi nimwambia brother hivi.
Sasa Kitema
Usiende kihalali. Uchague.
Alikuwa bado akifanya vizuri. Msombwa
2015 kwenda na 16 ama nini 2014.
Vipi? Msombwa.
Nafasi yake inachukuliwa na nambari 17 Msombwa
Zile tuzo
Haya, Msombwa anawakilishwa. Dakika inakwenda 30. Wanaanza kwa pesi fupi hapa. Coman anacheza
Pesa mbili Coman.
na Varane, cheza na chaki. Fantastic. Shusha boli huku. Unaokolewa vizuri Steve. Kosa kabisa Msombwa. Anaanza kwa mazambi. Chezo wa mazambi pale.
Lakini akutembelea taratibu aliunda yake.
Regideso
Ndio maana niliona
Sasa ukimwambia sasa njoo
Hatari kweli kweli.
Hata za kujifafanua na baadaye anakuona wewe ni mbaya.
Lomas Tumai.
Akamchezea ndivyo sivyo Emmanuel Adiko ambaye anaonekana kuwa ni fundi wa kabumbu kwelikweli.
Haya, l'international Sakumba.
Na kiongozi.
Fadhili Kachimuka,
Sakumba anaangalia.
Timu ya TP Mazembe ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la pili na ni mabingwa mara mbili.
Alianza kuboronga.
Haya. Sakumba anaanza haraka haraka kule. Kitafuta Jite Zokora hatari. Ataza kwa kichwa pale na golikipa anaunasa.
Wapo wengi.
Haya, unarudishwa tena huku. Nagongwa tena kichwa katikati uwanja. Namna gani pale Chama. Cheza pale. Haya. Haya, Kaske. Hatari tena. Chama Kaske anajaza huku, tuliza kwenye pakacha pale Atletico. Unaokolewa Coman. Gonga kichwa pale Steve katikati. Gonga kichwa lakini bado achia boli ile pale Isenda Method. Anawacha kule Steve.
Mimi ndio kupeleka kazi ya
Steve ame oho foul. Anakwenda kuandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha mwamuzi pale Steve. Amechezea masambi pale Israel.
Tusubiri mwaka huu.
Foul.
Free kick Steve Joshua.
Dakika zinazidi kuyoyoma.
Isio vita.
Zinazidi kwenda zile kwa mbali sana, naziona dakika.
Unajikuta sana.
Haya, jaza boli huku nagongwa kichwa. Akaske rudisha tena huku kwake Honore Esambo anajaza huku akitafuta Msombwa. Lomas Tumai amecheza nje wa kurushwa. Esambo anarusha haraka haraka. Kaske kaweka uzembe fulani, ushindi kachukua ball wa kurusha, faida kwa timu ya R1. Wazembe kwa kuchukua mipira R1. Poteza muda.
Angetoka collaboration bora hapo sawa.
Ni hatari kweli kweli.
Mwaka hana matukio.
Junior tena Maka jaza kwa kitafuta DJ Zokora. DJ pigwa kiwiko pale, refa anasema tuendelee na ball dogo. Sema hujaona? Refa anamwambia tulia. Jaza huko lakini umekwenda mje wa kurushwa.
Yeye mwenyewe alikutana naye kule kabla ya zile.
Alimwambia tu.
Haya, wanarusha haraka haraka Esambo. Na zongo zongo amewekwa chini pale, foul.
Cheza foul time.
Mpira ni vita kweli. Du. Haya, wanaanza haraka haraka, oh, kwenda nje. Wakurusha tena, faida kwa timu ya R1.
Timu ya R1 Sports.
Wanarusha haraka haraka. Namna gani amewekwa mtu chini pale. Makoma. Makoma anajaribu kuslide, Makoma bado. Eka eka zile namna gani? Kipwenge kimesikika.
Kuna mtu mwenye hajafanyaga chochote, hana mchango wowote kwenye sanaa, ndo aje kutoka bora. Anatokaje bora?
Kutoka bora.
Adiko amekwenda bench.
Nani?
Anatambulishwa kwenye mchezo. Gulan Bita.
Sio kwamba najisifu.
Gulan nambari 15.
Mimi
Haya, ushindi.
Vingi sana. Sio kwamba najisifu, sio vizuri.
Ushindi anaujaza kule.
Lakini uhalisia mimi nishafanya kuzidi wengi.
Gongwa kichwa. Sakumba anarudisha tena Eda. Block nzuri pale, namna gani Varane anaweka pembeni, hatari Kichuya ameswata, hatari Varane dumbukiza, namna gani tungeshuhudia la tatu, pigwa kama ina madhara vile, ilitaka kufanya jambo hayo. R1 wanajaribu kutakata hapa, zongwa zongwa pale, lakini boli imechukuliwa na Andre. Ushindi nyuma ya ball. Haya, Yakobo sogeza katikati uwanja, Sakumbala International amepoteza boli. Haya, namna gani pale Gile Esambo weka mali pembeni pale, chukua boli ile pale, fantastic, pigwa kiatu, Lomas Tumai, foul.
Nikacheka
Chama.
Dakika zimekata 35 kipindi cha pili. R1 2 Regideso 0. Mabadiliko mengine, nani anakwenda bench?
Ni nyimbo bora ya mwaka. Ile ya nyama. Na ile
Didier Zokora Bull Striker anakwenda bench.
Sport ikiwa
Didier mchezaji wa mjini huyu, anaga kisirani, anaingia mwene.
Ili anza kufafanua tunzo.
Amosi, sio kufafanua.
Haya,
Anieleweshe tu.
Didier Zokora anakwenda bench, mwene anawakilishwa kwenye mchezo.
Just go to wake up ball.
Haya, wanaanza haraka haraka, boli inapelekwa kwake Varane, cheza kisigino, imekataa. Hacha boli pale, hatari. Gile Bita anza nyuma tena huko Kaska Francois, sogeza huko, lakini unagongwa kichwa. Haya, ise namna gani mwene amepoteza. Steve bado anacheza pembeni, Andre sogeza mali huku, bado Kenga Red, Kenga Red bado amechukua mali ile pale, hata pembeni imebabatiza. Wanakwenda sasa Regideso, slide pale
Tena aliyetoka bora ni
wekwa chini pale, mwene foul.
Yako pale captain
Kizoba alikuwa na kazi moja. Nyama alifanya Na Hickson.
Free kick.
Na refa anajaribu kuelimisha, anasema katoka nyuma.
Kuna ile alifanya na ule
Free kick.
Wale kutoa povu. Shida la shuti.
Free kick wamepata pale R1. Sehemu hatari sana.
Tolo.
Mie vigezo vyote vyenye Amosi anaweza kavileta.
Dakika ikiwa ni
Maka Junior
na tatu ya mchezo.
Wa gospel.
amejipanga pale.
Waliweka mwongozaji bora wa movie Elot.
Na iko naenda na ngoza.
Paul Fugeti ya kuelekea upande timu ya Regideso Vicho.
Haya, Maka Junior anaujaza vizuri kule, unagongwa eda, mekataa Kichuya, mkwaju wa mbali sana, goal kick, shoot off target.
Yule nani?
Andre Kichuya eh. Kabulu hajakosea kumleta mchezaji.
Bora kike wa gospel hakuna.
Haya, golikipa Ramazani anaanza haraka haraka kule. Dakika zimeisha, dakika 90 zimemalizika. R1 2, Regideso 0. R1 mabingwa, R1 mara nne, R1 wameandika kombe lao la nne. Fujo na nderemo zinasikika, hizo ni kelele za mashabiki wa R1. Ndo tulikuwa na Charles Msambia. Tazama vumbi la mashabiki, tazama uwanja jinsi unavyochangamka. Charles Msambia nikiwa na Zedon, tazama mashabiki.
Photographe vient de jubiler le
Dabo yuko pale, mwenyekiti wa mashabiki anafurahi kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni mwake mwake, tusubiriwa kwa hamu sana, hatimaye tumemaliza.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.